Bana, juzi hapa ilikuwa ni birthday ya Nillan. Nillan anatimiza miaka 7 kama sio miaka 8 mwaka huu hapa. Na kiukweli tumeshuhudia birthday za zamani za Nillan jinsi ambavyo zilikuwa zina happen. Mfano 2017 18 pale kuna birthday kubwa kabisa ambayo ilifanyika. Familia nzima ya Diamond Platnumz ilitoka Tanzania na moja kwa moja kuelekea South Africa kwa ajili tu ya kusherehekea birthday ya Nillan. Ile ilikuwa ni birthday babu kubwa kabisa. Na baada ya hapo Nillan akaanza kusherehekea birthday zake peke yake na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimejulikana siku ya leo na watu wengi wanasema kuna kitu kinaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa mara ya kwanza kabisa birthday ya Nillan imesusiwa na familia ya Diamond Platnumz. Hii si kawaida. Unajua mara nyingi sana ikiwa birthday ya Nillan au ya Tiffah, basi moja kwa moja utamwona Esma Platnumz atamposti Nillan, na pia utamwona mama mzazi wa Diamond Platnumz atamposti Nillan, hata atamuishi heri ya siku ya kuzaliwa na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu hapa imekuwa tofauti kabisa. Hatujaona mama mzazi wa Diamond Platnumz akimposti Nillan, lakini pia hata Esma Platnumz hajataka kabisa kumposti Nillan. Sasa hili jambo limeleta maswali mengi sana. Pengine sasa hivi mawasiliano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz inaonekana kabisa mawasiliano hayajawa vizuri, kwa sababu yangekuwa vizuri tungeona familia ya Diamond Platnumz inamposti vizuri kabisa mtoto wao na vitu kama hivyo. Lakini this time kama familia hizi kuna ugomvi, mama Diamond Platnumz pamoja na Zari, lakini pia Esma Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu si kawaida na hadi leo hii hawajamposti kabisa mtoto wao kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. E bana, unahisi tatizo ni nini haswa? Basi moja kwa moja mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. E bana, uwe na siku njema.